Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa BAKITA, Baraza la Kiswahili la Tanzania. E bwana, hebu tuambie, kuna ile neno ngono, wewe unawaambiaje wananchi neno ngono maana yake nini?
Niwaambieje vipi? Yaani niwaambie kwamba ngono ni nini au
Ngono ni nini? Kwa nini limeshika hatamu sasa hivi?
ngono? Ngono ni neno ambalo limepoteza maana yake halisi kwenye jamii. Ngono wengi wanaifikiria tofauti na ambavyo kwa Uswahili hasa inapaswa kuwa. Ngono ni mpangilio wa wake au uwenza ambao wako na ushirika kwa mume mmoja. Wanakubaliana, mume wetu tunaye mmoja na sisi tupo watatu, tunagawana ngono zake, kwamba anaweza akaenda huku akalala siku moja, akaenda huku akalala siku moja, hivyo hivyo. Hizo ndio ngono, na ngono haina uhusiano kabisa na lile jambo letu ambalo wengi tunalijua. Kwa hiyo mimi nikisikia juu ya ngono zembe, huwa ninajua kwamba mtu hajatumia chandarua, hajalala vizuri, usingizi ulikuwa mbaya sana.
Sio yale mambo yetu bila kujiangalia.
Sio yale mambo. Sio yale mambo. Sasa najua sasa hivi jamii imepokea hivyo, lakini ukweli ni kwamba ni neno la Kibantu linalotokana na asili ya makabila yetu, na kila mtu hapo alipo ajiulize kulala kwao wanahitaji. Wengi wanaita kugona, wengine gono, na ndio maana hapa nchini sehemu nyingi sana zinaitwa ngono. Mto Ngono iko Bukoba, sehemu nyingine ngono iko,
Lakini watu mtongono wanachukulia vingine kabisa.
wanachukulia vingine. Ni sehemu ambazo zamani watumwa walikuwa wakisafiri, wanafika wanalala, kwa sababu ni sehemu salama, hakuna hatari yoyote, basi wanalala hapo. Kwa hiyo wanapiga ngono hapo.
Wanapiga ngono.
Sasa hii dhana iliyopo sasa ya ngono kwamba lazima ihusishe kitu fulani, mimi nafikiri ni dhana pandikizi.
Kwa hiyo ngono zembe, hebu niambie tena ngono zembe unaniambiaje?
Labda ulale na viatu bila chandarua, umelewa, umeshindwa kulala, hujapata usingizi mzuri, umechoka sana, ngono, umelala kizembe.
Hiyo ngono zembe. Lakini sio ile unakwenda bila socks.
Hapana, hapana.
Haihusiani.
Nadhani hiyo ni maana ambayo tumeibeba sio.
Onni Sigalla, nashukuru sana.
Asante sana.